Na nchi kama Rwanda, utabiri huu wa IMF kwa Rwanda wanatabiri kama vile uchumi wa Rwanda kati ya 2019 mpaka 2023 unaweza ukakua kwa asilimia karibuni 8. Sisi asilimia 4.5. Sasa pana kila sababu ukiwa unahitaji kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa na uchumi wetu unaongeza ajira, kuweza kutazama huu uchambuzi wa shirika la fedha la kimataifa umejikita wapi mpaka unaona kwamba hali ya uchumi wetu inaweza, au ukuaji wa uchumi wetu unaweza ukadorora. Sasa hili kuwa wazi na kulijadili, na hasa wakati huu ambapo bunge linakutana kujadili sera na kupitisha bajeti, ni jambo zuri wa bunge wakapata fursa hiyo ya kujua watu wengine wanatazamaje swala hili, na kama kuna marekebisho yanayohitajika kufanyika yaweze kufanyika. Kama uchambuzi wenyewe ni mbovu, basi wajue kwamba uchambuzi wa shirika la fedha ni mbovu. Kuna mambo yanaweza kuwa yameingizwa, sina uhakika kama mambo hayo yamo, lakini mambo ambayo yanajulikana kwamba kuna mapungufu katika sera zetu. Kwa mfano, kuna mapungufu ya kusimamia bajeti ya serikali katika miaka ya bajeti ya 2016-17 mpaka 2018-19, makadirio ya mapato ya serikali yamekuwa ni makubwa kuliko mapato halisi. Bajeti ya maendeleo, kwenye bajeti fedha imetengwa nyingi. Bajeti ya maendeleo, asilimia 40 ya matumizi yote ya serikali yamepelekwa kwenye bajeti ya maendeleo, lakini utekelezaji wa bajeti ya maendeleo unasuasua. Fedha zilizotengwa kwenye bajeti ya maendeleo sizo ambazo zimetumiwa kwenye bajeti ya maendeleo. Kuna miradi ambayo huenda haijafanyiwa upembuzi yakinifu wa kina kujua kama miradi hiyo inaweza ikalipa. Pana tatizo la malimbikizo ya malipo. Kuna taasisi zinatoa huduma kwenye serikali, huduma au zinauza bidhaa au zinafanya kazi zilizopangwa, lakini hazilipwi kwa wakati. Sasa wasipolipwa, na wao wamekopa, wamechukua huduma toka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unajikuta kwamba ule mzunguko wa fedha ndani ya uchumi unapungua, na haya mashirika au makampuni ambayo yanaidai serikali ambayo hayajalipwa yanajikuta kwamba kama yalikopa kwenye benki yanashindwa kurejesha mikopo kwenye mabenki. Kwa hiyo mabenki mengi yanakuwa na mikopo ambayo haijalipwa. Kwa hiyo yanadhoofisha pia mfumo na taasisi za fedha katika nchi yetu. Na kwa kuwa ina mikopo ambayo haijalipwa, mabenki yanakuwa yanasuasua katika kuongeza mikopo kwenye sekta binafsi. Kasi ya ukuaji wa mikopo kwenye sekta binafsi umekuwa wa chini sana. Riba za mikopo bado ziko juu. Kwa hiyo yote hii inapunguza kasi ya kukua kwa uchumi. Lakini serikali, ukitazama historia yetu na shirika hili la fedha la IMF, wakati wa awamu ya kwanza miaka 5, naona wengi hapa ni vijana, hamwezi mkakumbuka miaka ya 1980 85. Wengine mlikuwa mjazaliwa, wengine mlikuwa wadogo mno. Hali ya uchumi ilikuwa ngumu sana, na tulikuwa tuna matatizo na shirika hili la fedha la IMF, na hasa katika swala zima la kupunguza thamani ya shilingi, tatizo la mashirika ya umma kuwa yanapata hasara kubwa, kuwa na mfumuko wa bei uliokuwa mkubwa sana. Akaingia Mzee Mwinyi, hali alikuta ilikuwa ngumu.
Ikabidi tuwe na makubaliano na shirika hili la fedha lakini naye katika miaka ya mwisho ya Mzee Mwinyi pia mahusiano yaliharibika mpaka serikali ya Denmark ikateua timu, ikamuomba Profesa Helena wa University of Toronto ateue timu ya wataalam kuweza kutazama sera za Tanzania na kuweza kuleta mahusiano kati ya Tanzania na mashirika haya ya kimataifa pamoja na nchi wahisani yaweze kuwa mazuri zaidi. Katika timu hiyo alikuwemo Profesa Benno Ndulu, na mimi pia nilikuwemo katika timu hiyo, na tukatoa mapendekezo yetu mwaka 1995. Baadaye serikali ya awamu ya tatu ilipoingia ilichukua baadhi ya mapendekezo hayo, na Rais Mkapa aliweza kuwa na mahusiano mazuri kwa kiasi fulani na shirika hili la fedha la kimataifa. Tunaweza tukakosoa mambo yaliyofanyika, lakini aliweza kutekeleza sera zilizopunguza mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei mwaka 1995 ulikuwa karibuni asilimia 27. Ilipofika 2005 wakati Mkapa anaondoka, mfumuko wa bei ulikuwa kama asilimia 4.5. Mheshimiwa Kikwete, rais wa awamu ya nne, pia aliendeleza mahusiano mazuri na IMF. Mzee wa matumizi wakimuita wengine mzee wa matumizi katika hali ya kwenda kwenda nje, lakini aliweza kuwakaribisha mpaka managing director au mkurugenzi mkuu wa IMF alifanya mkutano hapa nchini mwaka 2009 nadhani. Palikuwa na mkutano mkubwa wa shirika la fedha la kimataifa hapa hapa nchini. Kwa hiyo mahusiano yalikuwa mazuri mpaka IMF akaandika kijarida kimoja, kitabu cha kuisifia Tanzania ilivyoweza kufanya kufufua uchumi wake. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, hatua iliyochukua ya kuongeza ukusanyaji wa kodi, kusimamia serikali, kupambana na rushwa, ilipewa sifa sana na shirika hili kwamba inaelekea katika hali ya kusimamia vizuri uchumi wa nchi. Lakini hivi karibuni pamekuwa hakuna programu yoyote kati ya serikali na shirika la fedha la kimataifa. Programu ya mwisho ilikuwa mwaka 2014 wakati wa awamu ya Rais Kikwete na ilikamilika 2018. Sasa pana programu ya IMF ambayo inaitwa Policy Support Instrument. Programu hii mnakubaliana na shirika hilo kuhusu sera ambazo serikali itatekeleza, lakini inakuwa haina mkopo wowote unaochukua toka shirika hilo. Kwa mfano hivi sasa kwa muda tumekuwa hatuchukui fedha zozote kutoka shirika la fedha la kimataifa, lakini tumekuwa na programu hii ambayo kwa kuwa nchi zetu hizi nchi maskini, kuna mashirika ambayo huwa yanatathmini ukopeshwaji wa nchi, credit rating agencies zinaitwa kwa Kiingereza credit rating agencies. Kuna kama vile Standard and Poor, Fitch, Moody's, wao wanatathmini nchi mbalimbali, hizi nchi ambazo zina uchumi wa soko zinaweza kukopa katika masoko ya mitaji ya kimataifa. Lakini kwa nchi maskini hizi program za shirika la fedha la kimataifa ndio zinazochukuliwa kama kipimo cha namna gani nchi inasimamia vizuri uchumi wake. Wenzetu kama vile wa Rwanda ni wajanja sana katika masuala haya, wanakuwa na mahusiano mazuri na IMF, ripoti zao zinakuwa nzuri, wanakuwa wanaweza kupata misaada ya riba nafuu na vile vile kuweza kukopa katika masoko ya mitaji. Sasa unapokuwa hauna programu hizo na unapokuwa hauna uchambuzi huu, ikiwa utahitaji kukopa, wale wanaotaka kukukopesha Wanakuwa na wasiwasi, na kama watakukopesha, watakukopesha kwa riba ya juu, kwamba wakitazama IMF walivyouchambua uchumi wako wanaona kwamba hawana imani sana. Hata nchi wanaotoa misaada pia wanatumia sana uchambuzi huu wa IMF kuweza kuamua kama nchi hii inajiendesha vizuri katika sera zake. Hii ndio hali halisi iliyopo, na ni vyema waziri wa fedha, na uhakika anaifahamu hii, alikuwa mwanafunzi wangu na uhakika anaifahamu hii. Kwa hiyo unaposema kwamba ripoti yangu isichapishwe mpaka haya nayowaeleza muyaingize, kwa kweli haujisaidii wewe mwenyewe, unajipa matatizo zaidi. Na kutokuwa na hii programu ya policy support instrument, haukopi kwenye IMF, lakini mnajadiliana sera ambazo serikali inazitekeleza. Sasa tutake tusitake, ile muhuri wa IMF, ile stamp of approval, muhuri wa kusema kwamba huyu bwana anaendesha mambo yake vizuri, una thamani kidogo katika masoko ya mitaji. Unaweza ukapunguza riba utakayotozwa ukienda kukopa. Kwa hiyo ni vyema hili jambo hili likaeleweka, na ni vyema serikali ikawa wazi na serikali isionekane kwamba ina jambo ambalo inahitaji lisijulikane, kwa sababu mambo haya ambayo yameshajadiliwa kama nilivyosema awali, wale wajumbe wa nchi kubwa kubwa tayari taarifa hii inayo. Wakati huu tunajadili bajeti, ni wakati mzuri wa wabunge kuweza kupata taarifa hizo na kusoma mambo mengi na kuweza kutazama, je, sera zetu zinakidhi mahitaji, hasa inapotokea kwamba shirika la fedha la dunia ambalo huwa linafanya utabiri au prediction za ukuaji wa uchumi wa kila nchi, inapoonyesha kwamba wao wana mashaka sana kwamba uchumi wetu huenda ukuaji wake ukadorora, usiendelee kukua kwa asilimia ile tuloizoea. Na vile vile ukitazama pia hata takwimu mpya zilizotolewa na shirika la takwimu la taifa pia inaonyesha kwamba ukuaji wa uchumi umepungua kidogo ukilinganisha na vile tulivyokuwa tukidhani siku za nyuma. Kwa hiyo wito wangu ni kuitaka tu serikali, kumtaka waziri wa fedha aweze kuruhusu taarifa hii iweze kuchapishwa, na kama yeye anayo nakala basi atoe tu kopi awape wabunge, wabunge nao waweze kuisoma kusudi waweze kujua pia kwamba hawa jamaa wamesema nini kuhusu uchumi wetu, na iweze kuwasaidia katika mijadala inayoendelea, mijadala ya bajeti. Hili ndio nilikuwa nahitaji kulieleza, sijui kama nimeeleweka, lakini nimejitahidi kulieleza kwa lugha ya Kiswahili, lugha nyepesi, ili tuweze kuelewana. Lakini la msingi, taarifa ya shirika la fedha la kimataifa kuhusu uchumi wa Tanzania ya mwaka 2019 ni vyema ikachapishwa, Watanzania tukaisoma, na hususan wabunge ambao wanajadili bajeti ya mwaka huu, wako kwenye kikao cha bajeti, waweze na wao kuipitia na kuweza kuishauri serikali mambo gani ya kufanya ili tuweze kuwa na uchumi unaokua na unaongeza ajira. Kile kipindi ilikuwa baada ya vita vya Uganda vya 78, hali ya fedha za kigeni zilikuwa zimekwisha, mfumuko wa bei ulikuwa juu, Na tukawa na mazungumzo na IMF wakati huo. Na nakumbuka wakati ule Mzee Mtei, Edwin Mtei, ndio alikuwa waziri wa fedha. Sasa jambo ambalo lilikuwa gumu sana ilikuwa ni kupunguza thamani ya shilingi, devaluation. Ilikuwa swala ambalo lilileta utata mkubwa. Mzee Mtei walifikia makubaliano fulani na wataalamu wa IMF, na aliyekuja kuongoza timu ile ya IMF alikuwa mtaalamu mmoja, mchumi mmoja kutoka Sweden, nikitegemea kwamba kwa kuwa Sweden tulikuwa na mahusiano mazuri, huenda mambo yanaweza yakawa mepesi zaidi. Lakini mambo ambayo Mheshimiwa Mtei alikubaliana, Mwalimu hakuyakubali, na aliuliza kwamba lini shirika la fedha la kimataifa limepewa mamlaka ya kuwa waziri wa fedha wa nchi zetu. Kwa hiyo alipinga kabisa. Alipinga kabisa na watu nadhani walianza Kigoma wakaandamana. Sasa mimi wakati ule nilikuwa nasoma, niko chuo kikuu cha Stanford Marekani, na dissertation yangu ilikuwa inagusia swala hili. Dissertation yangu ilikuwa Foreign Exchange and Economic Development of Tanzania. Kwa hiyo hili jambo hili mimi nilifanyia utafiti wa kina kwamba thamani ya sarafu haiwezi ikawa namba tu unayoitaka. Ikiwa unaongeza uchapishaji wa shilingi, shilingi zinakuwa nyingi. Na pale wakati tulikuwa tunasema kwamba thamani ya dola ni shilingi 7 na senti 14. Tukaipunguza kidogo, thamani ya shilingi ikafika shilingi 12. Nadhani IMF walikuwa wanahitaji kupunguza ile thamani ya shilingi kutoka shilingi 12 kwenda shilingi 16. Mwalimu akakataa kabisa katika hilo. Na Mzee Mtei ikabidi afukuzwe kazi ya uwaziri wa fedha. Kwa hiyo tukabakia hivi na watu tunasahau, maana wakati mwingine watu wanakuwa na misimamo ya kwamba bana ilikuwa hali nzuri sana wakati wa Mwalimu. Kwa wale waliokuwa watu wazima watakumbuka kipindi cha 80 85 bidhaa zilipotea kabisa. Ilikuwa ukienda dukani bidhaa iliyokuwa inapatikana kwa wingi ilikuwa majani ya chai. Kwa wale wenye kisukari, unakunywa chai bila sukari ilikuwa salama, lakini sukari haipatikani, kila kitu hamna. Hali ilikuwa ngumu. Mzee Mwinyi kaingia, wanazungumza kukuta fungate hamna kitu, hamna fedha za kigeni. Ikabidi kufikia mazungumzo na IMF. Walipofikia mazungumzo na IMF, fedha ikaingia kidogo, hali ikawa afadhali. Lakini huku mwishoni kwa sababu ya matumizi kuwa makubwa, shutuma za masuala ya rushwa yaliongezeka, ile program na IMF nayo ikaanguka. Ilipoanguka ndio hii serikali ya Denmark ikamuomba Profesa Elina aweze kufanya tathmini ya sera na kuzungumza na wafadhili pamoja na mashirika ya Benki ya Dunia pamoja na IMF yenyewe. Mimi wakati ule nilikuwa nafundisha Williams College, nilikuwa Marekani. Profesa Elina akanipigia simu ananiomba tuingie katika timu hii ya kuweza kufanya tathmini hiyo. Na Benno Ndulu nadhani alikuwa Nairobi. Tukawa tumekutana, tukaifanya tathmini, tukaileta ripoti hapa serikalini. Sasa katika kipindi cha Mkapa ndicho kilikuwa kipindi alipoanza, ndio alianzisha utaratibu huo unaitwa wa cash budget, kwamba bajeti ya matumizi kama yalivyo, kwamba zile fedha ulizokusanya ndizo utakazozitumia. Kwa Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu mwanzoni, baadaye ikawa kidogo vitu vinapatikana na mfumuko wa bei ukapungua, lakini kuna sekta, hasa hizi sekta za kijamii zilikuwa zimeathirika, hazikutengewa fungu la kutosha. Sasa ni kweli kwamba kwa watu wenye mlengo wa kushoto wanaweza kusema kwamba bwana IMF ni ubeberu, lakini hivi sasa Wachina wako IMF na msaidizi wa pili kutoka kwa managing director yuko Mchina mmoja alikuja hapa Tanzania nadhani mwaka 2016. Alikuja hapa na alitoa hotuba na akaisifia nchi yetu. Kwa hivi sasa uchumi wa soko ndio ambao unaonekana kwamba unaweza ukaleta mabadiliko. Unaweza ukawa na msimamo, alimuradi unatekeleza mambo yako vizuri, na kuna nchi zina misimamo mikali tu. Rwanda wana mahusiano mazuri na shirika la fedha la kimataifa. Ethiopia ya Meles Zenawi marehemu, na mpaka sasa huyu kijana mpya aliyoko bado ana uhusiano mzuri na shirika la fedha la kimataifa. Na hapa sio kwamba shirika la kueleza fanya hivi fanya hivi fanya hivi, linasema sisi tulivyochambua tunaona matatizo yako yako hapa, yako hapa, yako hapa, rekebisha matatizo hayo. Sasa kama unaona kwamba wamekosea, utasema tu wamekosea, hili sio tatizo, lakini basi utupe na sisi wengine tuweze kusoma. Mimi sijaisoma hiyo ripoti kwa sababu haijachapishwa hapa. Sijui kama mheshimiwa mbunge umeiona ripoti hiyo, na wabunge hawajaisoma. Kwa hiyo swala hili sio kwamba unalazimishwa kutekeleza mambo fulani, kwamba hapa pana uchambuzi wa sera za uchumi na hali ya uchumi wa Tanzania. Kwenye uchambuzi huo ni vyema tukautazama unafaa ama haufai. Lakini inawezekana kabisa kuna watu wanaweza wakalileta hili likawa ni swala la kiitikadi kwamba hawa ni mabeberu. Kama ni mabeberu hutaki kuwa mwanachama wa shirika la fedha la kimataifa, unaweza ukatoka kila wakati wowote. Lakini hata Wachina walifurahi kweli walipo Taiwan ilipoondolewa mwaka 1971, Wachina wakaingia kwenye. Wachina walikuwa hawamo katika shirika la fedha la kimataifa au Benki ya Dunia. Ukitazama kwenye tovuti ya IMF hivi sasa kuna umetangazwa mkutano, patakuwa na mkutano Uchina kuhusu namna ya kuweza kufanya sera za Uchina zikawa wazi zaidi, kusudi ziweze makampuni mbalimbali yaweze kufanya maamuzi ya uwekezaji katika hali ya kuwa na taarifa kamili na sera za Uchina kuwa ziko wazi. Wanaenda kujadili Uchina. Kwa hiyo kwa sasa hoja ile ya ubeberu, hili ni shirika la kibeberu, ni shirika la ambalo nchi dominant ni nchi za magharibi, lakini hivi sasa nchi ambayo inakuwa na nguvu zaidi katika shirika hilo ni China. China, sarafu ya China imeingizwa katika sarafu ya IMF. Sarafu ya IMF inaitwa Special Drawing Rights. China ilikuwa renminbi ya China ilikuwa haimo, zilikuwa dola, pound sterling, kabla ya euro ilikuwepo nani, French franc, Deutsche Mark na Japanese yen, ndio zilikuwa zimeingia katika sarafu ya IMF. Hivi sasa sarafu ya China imeingizwa katika kikapu cha fedha, na Wachina wana sauti na sisi kama tuko karibu na Wachina, kama pana sera ambazo unaziona kuwa labda mnasukumiwa huko, ukizungumza na Wachina wakufanyia utetezi ndani ya mashirika haya, na wakawa wanaona kwamba Una hoja nzito, wanaweza pia wakakufanyia utetezi. Kwa hiyo silioni hili swala kwa hivi sasa la kutochapisha taarifa kwamba ni swala la kupambana na ubeberu. Itakuwa ni kwamba wewe mwenyewe tu unatafuta namna ya kukwepa badala ya kujadili jambo, kimsingi unatafuta jibu jepesi la kwamba utaratibu unaofanya naonesha kwamba niko ngangari dhidi ya shirika la fedha, na kwa hiyo niko ngangari kinoma dhidi ya mabeberu.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.